Nimeona kwenye goli la pili la Simba, nimeona kama vile moja kwa moja ni makosa ya golikipa, kwa sababu mpira ulipigwa kama cross na golikipa wa Yanga Princess akaenda kama kutaka kudaka, lakini sikuelewa alitaka kudaka au kupiga, ukawa umemgonga na umeenda mbele, mtu akawa amefunga. Tatizo linaweza likawa ni nini? Kwa sababu tatizo hilo hilo limetokea pia kwa upande wa Simba, imepigwa set piece, golikipa wa Simba akatoka kama anaenda kucheza, baadaye akagundua kitu kama sijui mpira hawezi kuukuta, ila anataka kurudi, kashachelewa, ni goli tayari. Tatizo ni magolikipa wenyewe au kuna shida kwenye sekta ya walimu, kwa maana ya walimu wa magolikipa?
Yeah, yani hili tatizo sehemu kubwa inawezekana ni lina depend kwa makipa wenyewe kwa asilimia kama 40, lakini lina depend kwa mwalimu, kwa walimu wa makipa kama asilimia 60.
Yeah.
Hili tatizo linaanzia sio kwa upande wa makipa wa kike tu. Angalia goli ambaye anafungwa Ayubu Lakred kwenye mechi dhidi ya KMC.
Ndio.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Angalia kuna baadhi ya magoli yashafungwa Ayubu mechi za nyuma pia.
Yeah, kwa mfano mechi ya Zambia ile.
Yeah, umeshaelewa eh? Lakini angalia magoli ambayo anafungwa hadi kipa wa Manchester United Onana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo yani ni janga la kidunia kwa sasa hivi ukiacha makipa wa kike. Lakini kwa nini nakwambia ni ina depend kwa makipa asilimia 40 na kwa makocha wao kwa asilimia 60? Unakumbuka kuna kocha mmoja wa makipa Brazil alikuja Simba, baadaye alienda Yanga kama unakumbuka yule jamaa.
Yeah.
Jina nimemsahau.
Yeah. Somebody.
Kabla ya kuja yule kocha wa makipa pale Simba, Aishi Manula alikupiga na makosa mengi sana mpira ya mbali.
Hasa kwenye mipira ya mbali.
Lakini baada ya kuja yule kocha, yale matatizo yote kwa Aishi yalipotea kabisa. Kwa maana hiyo unajiuliza, kabla ya kuja yule kocha wa makipa wa Kibrazili, Simba walikuwa hawana makocha wa makipa? Jibu walikuwepo.
Alikuwepo.
Ina maana walikuwa hawafiti, kwa maana hawatoshi kumwelekeza ama kumfundisha Aishi. Na ndio maana makosa ya Aishi yalikuwa ni makosa yenye kujirudia, makosa endelevu. Lakini alivyokuja kocha yule wa Kibrazili, yale makosa yakafanya nini? Yakaondoka kabisa. Kwa maana hiyo tatizo kubwa lilikuwa kwa makocha waliopita kabla ya kocha wa Kibrazili. Kwa maana ndio maana nakwambia makipa wengi wa kiume na wa kike kwanza hawajui kucheza na maeneo ya goli. Lile goli huwa lina namba zake. Kwa maana hiyo forward anapokuwa nje ya 18 kwenye upande wa pembeni, kipa kuna namba ya goli anatakiwa awepo. Si mshanielewa eh?
Kujiposition.
Kujiposition. Na aina ya pigo linalopigwa, mpira wenye kuzunguka ambao unakuja 50-50 kwa kipa na kwa mabeki au maforward. Kipa ni nini unatakiwa kufanya? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua sana. Ndio maana kwamba ina depend asilimia 40 kwa makipa wenyewe, lakini 60 ina depend kwa walimu. Na maana kwamba ni janga la kidunia, sio makipa wa kike tu, ni makipa hata wa kiume wa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni ugonjwa mkubwa zaidi. Kwa goli ambalo anafungwa goalkeeper wa Yanga alikosa maamuzi. Yaani mpira nimekwenda kuucheza, lakini natakiwa niuchezeje? Kwa maana kama nimeweza kuutouch kwa mguu, ni utouch, ni utoe kabisa katika eneo la 18, au ni utouch ni ubaki ndani ya 18. Kwa hiyo unaangalia ukibaki ndani ya 18 athari zake ni zipi, na ukienda nje ya 18 faida zake ni zipi. Kwa maana jibu sahihi atakiwa upige nje ya 18. Kwa maana kama angeupiga ndani ya 18 ndo ule umeona umeleta athari. Kwa hiyo jibu sahihi kwa ni kuupiga mpira utoke nje ya 18, iwe pembeni ama kwenye uso wa goli, lakini utoke kwenye eneo la 18. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba moja kitu ambacho atakiwa kukifanya kipa baada ya kuupiga ule mpira, haukwenda mbali na yeye alipo, ni sentimita chache, ni umbali kama wa mita 2.5 au mita 3.
Yes, hatua kadhaa.
Lakini baada ya kuupiga yeye mwenyewe hakuweza tena kufuatilia ule mpira aliopiga. Ameuona kabisa umedondokea karibu, lakini hakuweza kuufuata kwa maana ya kwenda kuucheza tena. Kwa hiyo akatoa nafasi kwa Aisha kwenda kuufuata ule mpira na kuweza kuurudisha golini kwa pigo la tic-tac. Tafsiri yake ni kwamba kama angepunguza hatua kumwelekea Aisha, Aisha asingeweza kupiga lile pigo la tic-tac, kwa sababu pigo la tic-tac linahitaji nafasi, lazima uweze kuulaza mwili alafu ndio uweze kupiga. Tafsiri ni kwamba kama mtu akija mgongoni, nafasi ya kulala wewe itakuwa haipo kwa ile pigo, uweze kupiga. Ina maana ni kwamba alikuwa na option, kwa sababu Aisha alishawalipa goli mgongo, alikuwa na option ya kupiga back pass, ima kama kuna mtu wa Simba ambaye yuko pembeni ama yuko mbele yake kwenye uso wa goli, yeye ndo angeweza, sababu alikuwa analiona goli, angeweza kufanya maamuzi sahihi.
Lakini kwa Asha ingekuwa ni ngumu. Lakini kitendo cha kipa wa Yanga kuendelea kusimama baada ya kupiga ule mpira kilimpa nafasi Asha ya kwenda na kuamini kwamba hapa mgongoni kwangu hakuna mtu, na uwezo wa kulala na kupiga tik tak, na kweli akafanya hivyo na pigo likawa sahihi, kwa hiyo akaweza kufunga. Kwa goalkeeper wa Simba ilikuwa ni pigo la set piece, mpira ambao utokea kushoto mwa uwanja ulipigwa mpira ambao tunasema ni ilikuwa ni ndizi, Mpira ambao ulimtamanisha kipa kama unakwenda kwake, lakini pia ukaja ukatoka nje kwa upande wa mabeki.
Ndizi.
Kwa maana aliona kabisa kwamba mimi nitafika, baadaye akagundua kwamba hawezi kufika. Na wanasema kwa goalkeeper kama unatoka ni ule mpira ambao unaamini kwa 100% nikienda mimi ninaucheza, na kama ukiona kwamba huu mpira nikitoka siwezi kuukuta, ni bora usitoke. Kwa hiyo kipa wa Simba alikosa maamuzi sahihi yeye kwamba niende ama nisiende, lakini alikuja kupata maamuzi ya kutokwenda akiwa kashaenda nusu ya lile eneo, yani mpira ulipopigiwa na goli alikuwa ameshafika katikati. Kwa hiyo akataka kufanya maamuzi ya kutaka kurudi. Kitendo cha wewe ambao ulikopo unakwenda alafu ufanye maamuzi ya kutaka kurudi na yule mtu ambaye ashaupiga mpira wa kichwa na mpira una spidi kuliko mtu, kwa hiyo hata kama angefanikiwa kurudi bado asingeweza kuukuta kama ambavyo alishindwa kuukuta. Tafsiri ni kwamba kulikuwa kuna beki ambaye alikuwa nyuma ya kipa, lakini yeye pia alishindwa kuukuta ule mpira ambao ukaingia, kwa maana yeye ndo asingeweza kabisa. Kwa hiyo hiyo ni inawezekana kabisa kocha akawa ametoa maelekezo katika lile, lakini kama binadamu pia ni sehemu ya kukosea ama ni sehemu ya makosa, pia huwezi kumlaumu sana. Lakini narudia pale pale, magoli kama yale ama magoli ya kizembe 100% ni makosa, yani 60% ni makosa ya walimu wa magolikipa.
Wapenzi watazamaji wa MSN Tanzania, huyo alikuwa ni Blaza Kufo. Kuna exclusive story kama umeisikia, huyu Bigi ameshawahi kupita pale Baobab Queens. Kwa hiyo kwenye soka la wanawake ni mbobevu kweli kweli. Tutegemee kupiga naye story nyingi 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 ambazo zinahusiana na soka la wanawake. Yes, mimi nakushauri tu subscribe, like, lakini usipite bila kutuachia comment kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la MSN Tanzania.
Nashukuru sana, karibuni sana, karibuni sana Kufo Sportswear. Hapa kama nilivyokuambia na kama ulivyoona mwenyewe, tunajihusisha na uuzaji wa vifaa vya michezo kwa maana ya mipira, jezi na viatu vyenyewe vya kuchezea mipira, lakini socks pia kwa maana stockings za aina zote, skin tight ndefu na fupi, lakini pia jezi za aina zote, quality tofauti tofauti, jezi za upande wa vilabu vyote vikubwa duniani, lakini pia jezi za timu za taifa za ikiwemo Taifa Stars yenyewe, lakini pia jezi ya vilabu pendwa kabisa Simba na Yanga na zenyewe zinapatikana hapa. Na mipira yetu sisi ni bei rahisi kabisa. Nafikiri ndo sehemu pekee ambayo mipira inauzwa kwa bei rahisi kabisa Dodoma nzima. Sisi mpira mmoja kama huu Bwana Senga, mpira huu tunauza shilingi 35,000.
Hii bei ya China.
Ambaye hii ni bei ya China tunaweza kusema. Hii bei unaipata hapa kwangu tu. Kwa maana mimi nawakaribisha watu wote waje Kufo Sportswear waweze kujipatia mipira. Kufo Sportswear tupo katika jengo la Mapinduzi Club zamani. Sasa hivi imekuwa Mapinduzi, tunasema tunapeta Kizimkazi sisi sasa hivi. Lakini Mapinduzi Club ambayo iko nyuma ya soko la Machinga, ukiingia sehemu ambazo zinatokea madaladala kwa nyuma ndio tunapatikana sisi.